Hii watu wangu itakuwaje? Hii watu wangu, ayayayaya. Ukirudi Kenya, man, ukirudi Kenya, kawe ni mmoja wa wale wameanza kurudi Kenya juu wengi, many Kenyans are moving back to Kenya. Na kuna story moja hapa ya jamaa wangu ameniexplainia. Hey, uko Kenya na bado unakoniwa. Ni noma. Ikiwa hapa US ni hard kufanya kitu Kenya, hata na familia yako, juu most of the resources zita disappear in the thin air. Hii inakuwaje tena? Huyu jamaa alifika home na I think idea yake ni kaa yangu, kutojenga sana until you get there, ndio unajenga saa ile uko Kenya. Maybe ukirudi unachapa job, alafu unaenda unajenga, ukirudi unachapa job, unaenda unajenga mpaka siku ile una settle, unasema sasa niko Kenya for good. I think that's a good way. But huyu jamaa wangu alienda na akaanza mpango na akasema atasupervise mjengo yake. Juu aliambiwa akisupervise foreman nini maengineer they'll do a better job na hata koniwa vitu ndogo ndogo ataenda pamesave actually millions. Na jamaa wangu akaenda akahire quantity surveyor, akahire engineer, akahire architecture wa kufanya drawings na akadroiwa za engineer structural drawings, mnajua hiyo maneno yote. Akaanza hizo zote. After alianza process vizuri, anapewa guidance na actually engineer alikuwa best yake, so alikuwa na mguide, lazima tuanze na hizo mapermits nini, wakisha malizana na county na nini, waende through mambo ya, na kabla hiyo hata walikuwa shachora nyumba, architecture alikuwa ashaongea na yeye wakaplan nyumba vizuri. Haya, ikakam ni kuanza kujenga. Kuanza kujenga, kuna hii kitu inaitwa quantity something survey, hii ya kucheki ni how much wataspend. Inaonekana huyu jamaa wa quantity surveyor anaitwa quantity something analysis surveyor or something, basically kuangalia hii nyumba materials ni ngapi zitatumika. Ni kama alicollude na engineers na kila mtu hapo juu, hivi ndio kulienda. Haya, akapewa blueprint yote, akapewa kila kitu na akawalipa. First of all, alioverchargiwa. I think depending on the building, sasa zingine unaweza ona engineer amechukua 2% ama 1%, I'm not sure, but hizo siwezi explain juu sijui vizuri. But what happened is, as far as I know, ile alienda tu kuanza kuchimba ground. Kuchimba ground, ai, inasemekana mtu wangu uliambiwa, ulidanganywa kuwa hii ni red soil, lakini tukichimba kidogo tunakuta ni cotton soil. My friend, jamaa alidiscover alienjoiwa from the time alibuy plot. Juu hata plot alibuy tu independently, alienda Kenya akabuy kwa mtu. Hey, wakicheki vizuri ni kama mtu alikama akamwaga red soil akaweka kalea ka red soil. Yeye venye alienda kuangalia plot, alienda akaona ala, huku ni red soil. Hakuenda kucheki hiyo area ka iko na cotton soil ama red soil. Yani buda una buy plot na haujaribu hata kuangalia kama ni flood zone. Haujaribu kuangalia kama hapo ni red soil ama si red soil ama ni sandy soil ama hizo zote cotton soil. Alikuta amemwagiwa mchanga mzuri juu, kuchimba kidogo cotton soil. Hawa watu walienda futi kadhaa. Nakwambia foundation ya 3 bedroom maisonette ilienda pimem cost karibu 1.5 million. As far as I know, my good people, As far as I know, na experience ninayo na watu ninajua wamejenga na tule tu project tudogo tudogo nimedo home, hata kama ni cotton soil, ai, hata kama ni cotton soil, ai, unless ni cotton soil na imeenda deep ikaanza kutoa maji na nini, mkaenda deep mpaka ikabidi mtengeneze pillars ikuwe ni suspended foundation. Mimi sijaiona 3 bedroom maisonette imekula karibu 2 million, 2M ya foundation, na si 3 bedroom maisonette zile kubwa, ilikuwa less than 250 meters square. Watu wangu, ai, nikaona hapa, first of all, hiyo cotton soil, first of all alikoniwa, lakini hiyo kukoniwa ni ya ujinga. Auitishi advice, aufanyi research, umeuziwa shamba bei rahisi, hata ujui hiyo area ukuaje, aujui Nanyuki ama Kitengela ama ujui kama Roysambu soil ukuwa aje. Lazima ujue hata Roysambu hiyo part area soil ukuaje, floods, river iko wapi, kuna mto gani karibu. Mtu wangu, ukienda kubuy mashamba bila hizo maresearch zako utakoniwa, hata masurveyor wenyewe watakuona ukiwa mjinga sana. Kama ujinauo umetoka US ama another country, diaspora pale hivi, watu wakikuona wanaona pesa, mtu wangu. Even the good people saa zingine wanaona huyu mjinga, wacha tumuoshe. Nisikudanganye, sababu you play too naive. Haya, foundation ilianza, mna get, first of all, mna mwaga zile hard, foundation inaanzanga na zile hard rock, mnaniget? Si ndarugo. Hizi mandarugo ama hizi soft rock zinaanza after umejenga foundation na imeenda juu kidogo. By the way, ukijenga, usijenge foundation umejenga ati unajaribu kusave hard rock ndio nini nini. Jenga mpaka hard rock ifike mahali ukoroge mzuri, iende above the ground, ndio hata kukakuwa na kaflood kadogo maji isiguze mawe yako ndarugo, juu ndarugo ina absorb maji over time, ita disintegrate. Huyu jamaa alipata eventually ameshtukia, aya, hata mawe yenye ilitumiwa kufill na mchanga yenye ilitumiwa kufill foundation, juu foundation venye inachimbwa lazima ufill back. Mawe tu ya foundation ilikuwa cheap, ilikuwa hard rock, lakini ilikuwa hard rock yenye si hard rock ya ukweli, inakunywa maji. Nyumba yake as we speak iko intact, lakini down the line italete noma, italete noma. Ananiambia number 2, alikam kudiscover kuna ile paper mtu weka na pia anti-termite. Hiyo paper na anti-termite ilimkula karibu 300,000-400,000. Paper ya kucover foundation ndio maji isi pass through in case of anything, na pia ina avoid termites in a way, juu pia unamwagilia anti-termite kabla ya foundation. 400K haifai kucost more than 100K. Hata anti-termite haifai kucost more than 50K. Ikienda zaidi umekuliwa. Ndio namwambia, ai, watu wangu, mkitoka US, my good people, jaribu ujue general knowledge, general knowledge ya kujenga, general knowledge ya materials ina cost how much. Juu perimeter wall ya Ndarugo in which hawa jinga hawakumkorogea na mawe hard, walianza na Ndarugo from ground zero. Hawakuanza na foundation stones, alianziwa na Ndarugo from ground zero. Hawa watu walisave do mob sana, ndio alikorogewa pillars. Lakini hata nikienda niangalie hiyo mchanga walitumia, hiyo sand inaweza kuwa ni very cheap. Juu up huyu jamaa alikuwa na deal na wezi, from the engineer to the structural engineer to the architectural engineer. I think alienda akakutana na wezi, bahati yake mbaya, pap, hao wezi Jipanga na pia na mafundi wakakula, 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 wakakula. Hakuna venye 3 bedroom maisonette ni 3, no, ilikuwa 4, poleni, ilikuwa 4 bedroom maisonette na ilikuwa na family room upstairs. Juu pia haikuwa na double volume. Ka iko na double volume, saa zingine inakulaga space. Ka haina double volume, upstairs yako itakuwa na an extra room ama bigger rooms. So una sacrifice double volume ama unaamua hapana, wacha ni sacrifice double volume nikuwe na more space, ama nikuwe na double volume, nyumba ukiingia una feel the grandness of it, including hiyo chandelier, but wewe una lose some space upstairs. Mnaniget, my friends? 4 bedroom at the end of the day ilimkula karibu 13 million, but nikiangalia hakuna vitu special, hata chandelier ni za ujinga. Nini, gypsum yenyewe ni very standard. 14 million, hiyo nyumba ilifaa kumkula only 7 million. Only 7 million nikicalculate vizuri. Haya, tuendelee. Huyu jamaa perimeter wall, hii land yake ilikuwa a quarter of an acre. Ilikuwa a quarter of an acre. Alichapa perimeter wall ya mawe. Ilikuwa quarter of an acre ama ilikuwa eighth? Ilikuwa eighth ama a quarter? I think ilikuwa a quarter of an acre. A quarter of an acre, siko sure ka ni eighth ama ni quarter, but hizi numbers, take it with a grain of salt, mwende muzirun vizuri juu saa zingine nachanganyikiwa. Mi sijengangi, this is my general knowledge. Na hii general knowledge pia we lazima ukuwe nayo. I think a quarter of an acre inafaa kukucost around 1.2 million shillings. Kasi quarter ni eighth, but one of those. Muangalie, muangalie. 1.2 million shillings or between a million to 1.4. Kama unajengewa na hauko hapo, itakucost hivyo kujenga perimeter wall ya quarter, if I'm not wrong. Inaweza kuwa ni quarter ama ni eighth. Don't quote me so much on that. But watu wangu, make sure unajua hii wall itachukua mawe ngapi, itachukua lori ngapi za mchanga. Na pia kama we ndio unaenda kusupervise, usijifanye mjuaji. Unaweza enda kuchukua mawe ukute mjinga mwingine hapo amekwambia, "Ah, nina mawe cheap, wachana nawa." Utaibiwa, utaibiwa mtu wangu. Lazima ukiendea mawe, endea mawe, kuwa na mtu experienced hapo, ukuwe na mtu unaenda through. Hata akikula elfu zako 4, 5, wacha akule, lakini best yako mtu unajua anaweza kakupatia through past na we hauta. Mnajua hata lori mchanga uwekelewa vitu huko ndani, unaletewa mchanga na inamwagwa ukiona, kumbe umeletewa mchanga, umeibiwa over 30% ya your sand na ujui. Umeona ya nimeobserve, nimeenda, imejazwa, imekuja, lakini haukuenda kwa lori ukaona ni nini iko hapo ndani ya lori. Ujue, utajua umeibiwa mchanga, utajua we kaa hiyo lori haujaifuata kutoka kwenye inachukua mawe mpaka kwako kwenye unajenga, bado unaweza koniwa. Usiende Kenya ujifanye mjuaji. You have to do your research right. You have to make sure you use someone on the ground. Kama ni kuendea mawe na mchanga, make sure you have someone who is pro. Tafuta mtu through your friends. Usiende mchanga peke yako, my friend. Usiende Ndarugo peke yako, my friend. My friend, pia hiyo kujenga, tafuta mtu mwenye na experience. Tafuta baba nani mwenye amejenga jenga hapa na pale, anajua hiyo area, anajua kwa ya hiyo area, anajuana na watu vizuri, atakuprotect from kukoniwa. Otherwise, I'd rather you just take a company car 47 Investments. Chukua tu company kaa hiyo ikujengee, juu sijaisikia ina scandal yoyote. Na si ati wamenilipa, by the way. Ni company nimeona iko na reputation tu poa, na I hope itaendelea hivyo, itapata free advertisement from people like me You know? Afadhali uchukue tu company ikujengee. My friend, pia ile time utahave kuweka hapo. Lazima ukue hapo asubuhi, kukianza, kukifungwa lazima ukue. Utaspend time mob sana ukimanage peke yako. Make sure ukimanage unajua what you're getting into. Afadhali ulipane hiyo milioni 7 ujengewe nyumba clean. Uende uone nyumba clean. Kazi yako tu kutuma mtu angalie, kuinspect venye mawe iko nini. Lazima pia hizo process uulize, mawe mmeweka. Oh, foundation imeingia, mmeweka karatasi, mmeweka karatasi gani? Mawe ya kwanza walling ni 11 levels ama ni how many levels? Jo hutaki uenda unaingia kwa nyumba unakuta nini ceiling iko hapa, ukiruka kidogo unagongwa na ceiling ama mnagongwa gongwa na mataa huko, mashandalia zinamgonga juu mlienjoiwa. Walichapa na 8 levels za mawe badala ya 11. Watu wangu, lazima ukuwe careful ukijenga. Aya, huyu jamaa wangu akaendelea kujenga. By the time alijenga, lori za mawe na lori za mchanga alibuy like maybe another 25% more zenye hata ziwakuwa ifika kwa site. Alienda pame overbuy, kumbe anaenjoiwa. My friend, hawa watu walisave do na huyu jamaa walisave do. Mawe badala ya kutumia 9 by hot walitumia zile konde in most of the rooms. Anadanganywa ni zile nono everywhere. Ah, jamaa alichezwa. Ai, hata afadhali basi utumie nini? Inaitwa aje? Afadhali utumie precast basi. Hey, my friends, be careful ukijenga home. Be careful ukienda home, hata hao mainjinia unadhania watakusaidia. Make sure you know your way around and you have someone anakushika mkono who knows their way around. Anajua hii waya umenunuliwa, hii chuma umewekewa CD12, hii ni D8 ama nini, hii si D16. Uende ujue kaa chuma ni D16 ama ni D12. Unadanganywa, tumekuwekea chuma lakini umewekewa D12, ukidanganywa ni D16. You will, na ujue chuma moja ya D16 mzima inatoka more than 1,000 or maybe two, siko sure, but inakula do. Kwanza kama unajenga gorofa, chuma inakula do. Na we hapo unajifanya, oh, niko hapo kutoka asubuhi. Lori ikikuja mchanga iko na make sure kuna mtu ameniibia mawe. Niko na caretaker hapo na niko na kamera. Kwanza hata umeweka surveillance camera usiibiwe. Unaibiwa in broad daylight kwanza in the thousands and thousands. Huyu jamaa amechoma karibu 5 million. 5M amepeana hivi tu in the middle ya kujenga kanyumba kamoja. I'm telling you, hiyo nyumba amejenga, na actually hiyo area amejenga hakufaa kujenga maisonette, alifaa kujenga tunyumba twa rento. Hapo very soon ataanza kusumbuana na neighborhood. Juu hiyo neighborhood watu wengi ni wale wa si wadosi sana, wana rent to studio na to one bedroom. Alafu nyumba yake ndio kubwa in that area, nyumba yake ndio iko peke yake, imesurroundiwa na watu hawana do, watu wengine, yeah, man, no. Atakuwa na noma na neighborhood. Ai, angejenga hapo rentals, angeanza kuingiza do immediately. Haizingekula hata milioni 5, hazingekula hata milioni 5. Mnajua ka eighth of a plot inaweza kutolea bed sitter 16, na ukiamua upande gorofa moja itatoa bed sitter karibu 28, na mkuwe na ka corridor compound katikati. My friends, ukijenga, usijenge kuplease watu, usijenge kuprove point to the community, usijenge kufeel good uko na mansion. Jenga as a business strategy. Jenga with a design to grow. Jenga with a structure ya kumanage your assets. Otherwise ukijenga tu randomly, randomly, utatupa mbao. Usiwahi jenga randomly ati ka mansion hapa.
Kanyumba pale ndio uonekane, nina nyumba hapa na nina ingine pale, ukidhania una accumulate wealth. Hakuna wealth una accumulate. They will be standing ducks zenye zinakukula do every day na utakufa maskini. Make sure you have strategy to what you are building, why you are building, how the building will make you money, and how this money will help you make more investments. Mnaniget? Don't just save money to save money. Strategically create a design ku manage hiyo do yako. Watu wangu, huyu msee wangu yeye ameenda amechoma do. Thank God ni citizen, anaweza rudi achape job tena na arudi, but alikuwa ameenda akisema sasa atakuwa akirudi huku vacation. Unfortunately hata rudi huku vacation, lazima arudi achape job. Na aliuza lori ndio aende Kenya. Sasa akirudi lazima aandikwe kwa lori, hata na ana lori yake, so atarudi achape job, arudi tena aendelee na bila kuibiwa. Watu wangu manze, hata sijasema, I've not mentioned half ya vitu zenye amekoniwa watu wangu, sija mention. My friends, huyu jamaa amechezwa. Hata simiti tu yenye alikuwa ananunua amechezwa. Kuna different types of cement. Kuna different types of cements. Kuna, hey, watu wangu, hey, ukijengewa flat roof lazima uangalie inakorogewa aje, otherwise utaibiwa milioni mzima hapo. Hey, watu wangu, imebidi nichape hii story hapa ndio mkuwe careful. People who are moving back to Kenya, whether you are here or in Kenya, while you are unajenga, first of all, avoid using your family members. Number two, avoid kusema you'll go and manage yourself. Yes, go and manage yourself, but you need a hand to hold on to. And that hand, if it's not trustable, ni noma. You're better all off and then kwa 47 investment itamsaidia. Utakuwa ukimanage, unaenda kuangalia progress ya nyumba yako. So ukiona ametumia mawe konde sana, unaweza wauliza ni aje. Unaona? Ukiona chandelier inakaa hivi hivi, wanakuambia hii ni standard, ongeza pesa tuongezee chandelier ya maana. Una get? Lakini manzee, unaenda alafu hauna idea hata misumari ina cost how much. Hauna idea simiti ni types gani inanidiwa in what, kwa floor kukorogea simiti ina need simiti gani. Waterproofing haujui ratio yake unafaa kutumia, na wewe uko hapo una wametumia waterproof na wametumia simiti vizuri na wametumia na haujui ratio ya simiti na ya mchanga ni gani. Utakoniwa hapo ukiona na macho hivi in the millions. Watu wangu, I hope mmelearn kitu. It is, na mkitaka tukue na Zoom meeting siku moja tutakuwa nayo, nilete mtu wa construction maybe atusaidie, atuchanue kabisa. Mimi ndio I know a lot about construction, nimejenga na madhe mara kadhaa, so najua tu vitu hapa na pale, na nimefanya research yangu hapa na pale. So siwezi sema mi ni fundi ama ni nini, but I can only tell you so much. You guys go do your research and be careful while doing your projects in Kenya. Na sio kujenga tu, inaweza kuwa pia biashara. Utaibiwa ukaushwe within 6 months, umeanza kusema ninarudi America. Hey, Mr. Sam the Creative with BananaLand Media and Good People Society. Because you're my good people. Na nimetoka watu wangu, shukran.